Nikutajie sababu 3, 4, 5 kwa nini binti hataki kuvaa shera. Moja, imeandikwa afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Hatafanikiwa. Amen.
Huo ndio msingi wa madhara yote ya kuvaa shera wakati hukutakiwa kuvaa shera.
Amen.
Afichaye dhambi zake, ajionyeshaye mwema wakati si mwema, hatafanikiwa. Ajionyeshaye mwema wakati sio mwema, hatafanikiwa.
Hatafanikiwa. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unachoita kuokoka yamekuwa mapya, ya kale yamepita. Sio makosa uliofanya zamani hayawi makosa,
Ah ah ah.
yamepita ya kale.
Ndio.
Mawazo na mipango na maisha ya kufanya mabaya sasa yamepita. Nimeanza maisha ya kufanya mema, ndio kinachokuwa kimepita.
Amen.
Ila madhara ya ulivyokosea kutumbukia kwenye shimo mguu ukavunjika, hauungi.
Ndio.
Hauungi kwa sababu ya kale yamepita.
Ni kweli baba, ni kweli.
Ulivyotumbukiza mguu kwenye shimo ukavunjika, utabaki mguu umevunjika.
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mfano mdogo ni huu. Kama ulizaa mtoto kabla ya kuokoka,
Mm.
ulizaa mtoto kabla ya kuokoka au watoto, ukaolewa,
Mm.
ndipo utaenda kujua ya kale yaliyopita sio watoto uliozaa. Utaenda kuona mwanaume yule anakuhitaji wewe, hahitaji watoto wako.
Ehe. Apendi huwa na boga lake.
Na usikute hao watoto ulipokuwa unaingia kwenye ndoa pale, wewe ya kale yamepita, ila ukumwambia huyo mwanaume kwamba nina nini?
Nina watoto.
Nina watoto, ukajua atajua ya kale yamepita.
Eh. Yamepita.
Atajua ukifika kule, utakapofika tu baada ya siku mbili watoto wanakuja. Hawa nini?
Eh.
Hawa ni watoto wangu, ya kale yalipita.
Yalipita. Tazama sasa ni
Tazama sasa ni mapya. Sisi baada ya kuwa ndani ya Kristo ni viumbe vipya, sio wale tuliowahi kuzaa watoto. Yaani mimi hapa nilipo ni bikira, kwa sababu ya kale yalifanyaje?
Yamepita.
Yalipita. Mimi niwaambie maneno haya. Biblia lengo lake ilikuwa ifafanue ubinadamu. Biblia ilikuwa haikuja ili ifafanue ukichaa. Biblia haikuja ili ifafanue, yani ifafanue vitu, ielekeze vitu, iagize watu vitu visivyotekelezeka, visivyowezekana. Yaani wewe imagine, nenda tusema ya kale yamepita, watoto tuliozaa, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni bikira. Tukiwa ndani ya Kristo, mimi ni bikira, sina watoto. Hawa ni watoto wa kimwili, hawa ni watoto wa kale.
Sawa.
Utajikuta ni wa kimwili, ila unahitaji kuwajibika kwao kwa namna zote zipasazo uzima na utauwa.
Amen.
Hapo ndipo utajikuta ile ndoa yako inasukwa sukwa sana kwa sababu ya watoto.
Ndiyo baba.
Hakuna njia fupi ya Mungu kufuta hatia zako na makosa yako Zaidi ya wewe mwenyewe kurudi kutokea ulipoanzia kukosea mpaka ulipo sasa hivi, uanze kurudi kwenye njia.
Amen.
Kukosea ni kutoka kwenye njia.
Ndiyo.
Kukosea ni kutoka kwenye njia uliotakiwa kuipitia.
Amen.
Nieleze sasa madhara moja kwa moja. Kwa nini ukizini unatakiwa uwe wazi, uwe wazi, mwanamke au mwanaume. Tunaongea sana, wengi wanahoji sasa, mwanaume utamtambuaje na nini? Kwanza swala ufahamu kwamba swala la shera ama swala la ukaguzi tangu zama na zama halikuwa lihusiani na wanaume.
Ni kweli.
Ilikuwa halihusiani na wanaume. Sababu ni nini? Mwanaume alikuwa na uhalali hata wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Alikuwa na uhalali wa kuoa wanawake hata zaidi ya nini?
Na mmoja.
Ya mmoja. Kwa kumkuta mwanaume ni bikira wakati pengine na wanaume na wanawake watatu,
Wanaitwa maseja.
wanaitwa maseja waliofanya ambao hawajawahi kuzini.
Ndiyo. Wanaume ni ndiyo.
Aya, kumkuta mwanaume ni seja wakati yani kukagua useja wa mwanaume wakati alikuwa na uhalali wa kuoa hata kabla yako, alikuwa na uhalali, utakuwa unaingiza utaratibu ambao haukuwa utaratibu.
Amen.
Mimi niwaambie hivi, Biblia hii unayoiona hii, nia yake na lengo lake ilikuwa itoe taarifa za watu wa zamani waliishi vipi, wakaishi salama siku nyingi vile. Yaani kazi ya Biblia ilikuwa ni hiyo, waliishi vipi. Nitakuonyesha madhara ya kuzini, utajua. Lakini utaratibu wa kwanza kabisa, aliyekuwa anajulikana kwa sababu hataki kuolewa kuwili kuwili, hawezi, yani yeye amepigiwa, amefungiwa, hatakiwi kuwa na wanaume wawili. Hakuna mahali palipomwelekeza awe hivyo. Hakuna mahali ilipowahi kutokea kwenye Biblia na huyo mwanamke maisha akawa anaenda ni mke wa Juma, ni mke wa Hasani. Hakuna mahali ambapo mambo Biblia ni kitabu tu kilichoandika historia ya maisha ya watu walioishi kwa utaratibu fulani wakafanikiwa. Kwa hiyo wewe una uchaguzi ufuate utaratibu ule au mwingine, utakaoona vizuri, utakaoona ni bora.
Amen. Ndiyo.
Na sisi hapo tunakushauri fuata utaratibu huu. Mama zako, ndugu zako, baba zako walioishi kwa utaratibu huu walifanikiwa.
Amen.
Changamoto, sababu za kuzini kabla ya ndoa na kujificha, madhara yake utakapofika kwenye hiyo ndoa, mtakapokuwa kwenye hiyo ndoa, huyo mwanamke utakayekuwa naye kama alishazini kwingi, atakuwa na vitu vingi sana anavyokukosoa. Atakuwa na vitu vingi sana anavyokukosoa kuhusiana na zinaa, ambavyo mtaanzia hilo kutofautiana. Kwa sababu ile zinaa mnayofanya sio miongoni mwa kiroho na ya kale yamepita. Sio miongoni mwa ya kale yamepita. Yale ni ya kale vile vile. Yaani hayo hata kabla hujawa kiumbe kipya ulikuwa uliwahi kuyafanya, na mpaka unakuwa kiumbe kipya. Hayo unaposema ndoa, kipande kikubwa ndio utakachoenda kuyafanya. Kwa hayo ni ya kale, sio mapya. Huyo mwanamke atakuwa na vitu vingi, atakuwa na experience nyingi za wanaume wengi ambazo wewe mwanaume hutaziweza, na usipoziweza ataishi na wewe kwa mapambano makali. Baadhi ya vimakosa mtakavyokuwa mkikosana vitakuwa vimeanzia kwenye fikra anazokufikiria kwamba hutoshi. Sote nilikwambia, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema.
Hatafanikiwa kamwe.
Dhambi si dhambi yoyote, kosa lolote sio kitu cha kukificha,
Kweli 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 kweli.
sio kwa mume, kwa watu.
Ndiyo. Kwa watu.
Ndio maana Paulo zaidi ya mara tatu anasema, mimi ambaye sikustahili kuitwa mtume, mimi nililiudhi kanisa, mimi nilipiga watu wa Mungu, mimi nilifunga watu wa Mungu, mimi.
Ndiyo.
Ndio maana mhubiri aliyekusudia ambaye ni wa haki kabisa huwa ni mhubiri ambaye huweka mifano ya makosa aliyowahi kuyafanya nyuma, huweka mifano mingi ya makosa aliyowahi kuyafanya nyuma.
Amen.
Ene nikwambie, uhubiri au maisha ni kuonyesha makosa uliyowahi kufanya ili usifanye na wengine wasifanye. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, kule kuonekana tu kabisa, wanakuta siku ya harusi umekuja na gauni la blue, kule kuonyesha uliwahi kuzini, umefungua mlango wa watu kukushauri waliowahi kuzini kama wewe.
Leusi au leusi. Amen. Amen.
Wanaume anaweza kukutana na changamoto kiasi gani, hizo changamoto ukazifanyie nini?
Amen.
Afichaye maradhi, mauti itamuumbua. Maisha yako yote yote, ukitaka ufanikiwe, tamani yawe wazi,
Amen.
tamani yawe wazi, yawe ni maisha ambayo si utaenda kumwambia mtu, hebu nishauri hivi, kama hili hapa nitaenda kufanyaje, kama hili hapa nitaenda. No, iwe ni mtu yoyote anayekuona sema huko kuna shimo, huko unakokwenda kuna hatari, huko unakokwenda utaumia, huko unakokwenda utapotea.
Ndiyo.
Mtu yoyote awe na haki ya kukwambia.
Yeyote. Amen.
Amen. Zaidi ya hayo, katazo kama hili hatujakataza dini zote siku ya ndoa, kama mwanamke amezini
Avae nguo nyeusi.
asivae nguo nyeupe. Hatujakataza dini zote.
Hapana mwe, hapana, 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 ni ya kwetu tu.
Alafu hatujakwambia ukienda kufunga ndoa Assemblies tutakufukuza. Kuna maelezo tuliwahi kutoa hayo.
Hapana mwe. Tena.
Yupo ndugu yetu anaitwa Elitus, alijaribu kupambana hapa kanisani, mambo yakagonga mwamba. Mwisho wa siku akaangalia, akaenda dini nyingine. Wakamwambia ili uwe wa dini yetu lazima uhamie huko.
Sawa.
Ikawa ili aoe mtu wa dini ile inatakiwa lazima awe kule. Mtu wa Mungu ameacha roho kikosi kazi, kapeleka mwili,
Ndiyo, tunamwona kwenye comment.
kule, akajiondoa tu kwenye Telegram kuonekana, kwa sababu alikuwa anaona sura inaonekana ni wa dini ile. Kwa hiyo akajitoa kwenye Telegram.
Meeting, kwenye ibada, yuko tu anatupia comment moja moja, "Pastor, umetusaidia sana. Pastor, tuko pamoja."
Tuko pamoja.
Pastor Akawaambia wengine wazi wazi, nikivuka tu mwezi wa 8 ndo narudisha majeshi sasa.
Wewe ni baba yangu. Amen. Password hiyo, password, password.
Mlishawahi kuona tunasema Eritus tumemtenga?
Mwe mwe mwe, hujawahi kusema baba.
Si nataka tuoa kwa utaratibu ambao ni wa heshima kwa mujibu wa neno la Mungu.
Amen.
Oa, olewa kwa utaratibu ambao ni wa heshima. After all, unatakiwa ujue sisi ndoa sio lazima ifungishwe kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna mambo yatakuwa yanakuvuruga, unaona sasa pale itakuwa ni shari. Wewe ita mama yako na mama wa mwanamke, wazazi wa mwanamke na wewe nyumbani kwako au nyumbani kwa wazazi wako.
Ndio.
Ita wao, tutakutumia Alex toka Songea, tutakutumia Samson, tutakutumia Robert, tutakutumia Haruni, nakwambia kafungishe ndoa ile pale pale nyumbani. Yaani mkimaliza tu kufunga mnaingia chumbani, wazazi wanaondoka.
Ameni. Maisha yanaendelea. Jumapili baadaye tunawaona.
Nataka ufahamu sisi tunashughulika na Biblia kama kiongozi wetu.
Amen.
Na kuoje jambo moja, ndoa ya nani kwenye Biblia ilifungwa kanisani? Kwani harusi ya Kana ilikuwa harusi ya kanisani?
Wazazi wa
Inaletwa kanisani ili kuongeza baraka za wapendwa na ndugu zako.
Amen.
Sasa ndugu wameongezeka, sio wale familia, sio ile mama yako na baba yako tu.
Ndio.
Wako watu wengi kule kanisani ambao ni mama yako, ni baba yako, ni dada zako, ni kaka zako. Unataka baraka zao na washiriki kwenye hatua yako, ambayo pia watashiriki kwenye mashauri.
Amen.
Watashiriki kwenye mashauri mbalimbali ya kuimarisha maisha yako na ustawi wako. Ndicho kitu kinachofanya harusi iletwe kanisani. Mimi nawaambia, mimi ninao uwezo wa kuifuata Biblia hata nikiwa peke yangu. Yaani kwa lugha rahisi ni hii, naweza kufuata jambo jema hata nikiwa peke yangu.
Amen.
Yaani hata nikiwa peke yangu naweza kufuata jambo jema. Mimi nakuhakikishia, mimi naweza kufunganisha ndoa nyumbani kwako. Kwa sababu pale nini, kwa nini mchungaji au wazazi wanakuwepo? Unaleta watu ambao kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa kuna mausia watakayokupa. Ndio maana naona mpaka siku ile ile ya ndoa, baada ya maelezo mengi mengi, kuna viapo fulani ambayo wahubiri wanasema sasa huu ni wakati wa kukiri kama maamuzi uliyofanya kweli ulimaanisha.
Ndio.
Anaanza kuulizwa kwanza, maharusi wenyewe wanaulizwa kwamba inawezekana kote hukulijua ndoa ulijua tofauti. Sasa hapa tumeingia, kuna maneno maneno yamezungumzwa. Huenda kutokea hapo umefahamu kama ndoa ndio hii.
Nairisha.
Pale ndio maana anahojiwa.
Kumbe anaweza akasema nimeacha hapa.
Wapo ambao siku ile ile walijibu wakasema, je, unakubali kuolewa na Tuntufye Mwangunte?
Wanga.
Akasema hapana.
Siko We,
Wewe wazazi wakasogea, unatudhalilisha nini?
Siko tayari.
Sema hapana. Sasa hiyo shera umevaa, anasema naomba nikatoe. Naomba nikatoe. Wako wanaume, wako wanawake ambao saa ile anataka kuolewa, saa ile anataka kuolewa, anapoambiwa simama, anapiga chabo, anamwona mchumba wake wa zamani.
Ameondoka, yeye alijua amekufa au alijua ameoa au alijua, na kaja hapo kashtuka kwamba ataolewaje mpenzi wangu, mke wangu, mume wangu, ataoaje? Kaja akasema sasa no way out, nimechelewa siku za pingamizi, acha nikawepo tu nikaone, nikalie wakati anaondoka mbele ya macho yangu. Kwa naamua kuja kukaa kiti cha mbele, miongoni mwa viti vya mbele, ajionee wakati mke wake au mume wake anaondoka.
Cha mbele kabisa kama hiki.
Halafu ghafla bibi harusi au bwana harusi anachunguza kwa ndugu wa mwanamke au ndugu wa mwanaume waliokaa mbele, jicho linatua ti,
Wanagongana.
halafu na yeye anavuta pumzi, anakuta na yeye yule mchumba
Anajifanya nalia. Anajifanya nalia kwa ajili ya harusi.
ghafla hapo hapo unakuta, naomba niende chooni, naomba niende chooni.
Haya.
Okay, msimamizi anakimbia kwenda kwa mchungaji, naomba zoezi lisiendelee. Bibi harusi au bwana harusi, kuna kitu kimetokea ndani kitete, najua mchungaji, kuna kitu kimetokea, aende chooni. Anaenda chooni kule, anamnong'oneza msaidizi, hii ndoa hapa haipo, nifanye nini? Niishie huku huku au nikakiri pale mbele? Kwa sababu mchumba wangu kabisa ambaye ndo huyu ni baada ya simba kukosa nyama, nikaamua kwanza kula majani, ila simba ameshaletewa nyama, nyama imekuja iko pale mbele. Unakuta na nyama yenyewe alivyotoka nje na yenyewe imetoka kujinyoosha. Nyama nayo imetoka kujinyosha kwamba tayari niko sijawa ndani, niko hapa nje. Mwisho wa siku anamwambia bana, kakomae, kakiri pale ndio utakuwa umepangua vizuri. Kakiri pale utakuwa umepangua vizuri. Hili hapa. Basi kanakomaa bibi harusi. Kanakomaa au bwana harusi anakomaa. Nafika pale sasa, huu ni muda wa kukiri kama kuna mtu yeyote na pingamizi lolote. Je, utakuwa tayari kuishi naye, kumlinda, kumtunza katika tabu, katika raha, katika nini, katika nini? Sema kama ndio, sema nitakuwa tayari. Hapana, sitakuwa tayari. Mchungaji giza ti. Bwana harusi au bibi harusi giza ti.
Harusi imeishia hapo.
Wazazi mwishowe wanamuuliza kwani nini? Anasema mchumba wangu kabisa kabisa alitokea pale. Na wengine hawapiti, hawasemi hayo, anavyotoka tu pale moja kwa moja anaenda kwa mwanaume au kwa mwanamke yule, moja kwa moja. Ndio sababu ya kufunga ndoa aidha kanisani au mbele za watu, ili hao watu uingie pale, baadaye waje wawe kinga na kusaidia kwamba hapana, uliingia mwenyewe. Pia tulitoa na mashauri haya juu ya changamoto 1, 2, 3, ulisema utaenda kukabiliana nazo. Kwa hiyo hili sio geni, si tulikwambia? Hili sio geni, si ulilijua? Kwa hiyo anayeoa binti, kwa sababu niwaambie na vitu vigumu. Binti kama amewahi kuzini, kwa nini ujue ubaki na alama amewahi kuzini?
Mwanaume kama amewahi kuzini mpaka yeye mwenyewe aje aseme. Binti ubaki na alama kwa amewahi kuzini. Moja, bikira inayoitwa bikira inatoka. Mbili, yule mtu anakuwa na jambo. Anakuwa na jambo ambalo hatakutana nalo kirahisi kwako. Sasa vingine mengine mnayajua, wala hata msilichokonoe. Sasa mimi finally nakwambia hivi, msimamo wa kanisa hili ni huu. Haijalishi ulizini baada ya kuja Kikosi Kazi au kabla, kama uliwahi kuzini, hautavaa shela jeupe ama hautavaa nguo nyeupe. Hautavaa shela jeupe au nguo nyeupe mbele ya kiongozi wa kanisa hili atakayefungisha hiyo ndoa yako.
Amen. Amen.
Hautavaa. Ila ukienda kuolewa TAG, mkachukuana na mwanaume hapa, mkaenda kuolewa TAG, mkaoana TAG, Assemblies, Pentecost, Pefa, mkaoana kule, mtarudi hapa hakuna tatizo.
Tunawapokea kabisa.
Mtarudi hakuna tatizo. Ila baadhi ya matatizo yatakayotokana na ujanja wenu hatashughulika nayo. Baadhi ya matatizo yatakayotokana na ule ujanja wenu, kule kujiongeza kwenu, yale hatutashughulika
Hayo.
hayo. Itakuwa nakwambia tu okay, hilo hebu nenda kaone TAG kule wakakusaidia.
Pambana nalo mwenyewe.
Bali mimi hata tunaposema kwamba pambana sana, oa, olewa humu humu. Usizani ukioa ukaolewa kwingine tutakutenga kihivyo.
Hatukutengi we. Mshirika kabisa.
Tunajua utaumia.
Sana sana.
Kwa sababu huyu mwanamke kwanza kumleta kwenye maombi marefu haya ghafla. Huyo mwanaume kuja kumleta kwenye maombi na ibada hizi ghafla sio rahisi.
Kweli baba.
Lakini pale mtakapoanza kuishi, huyu anasubiri atabiriwe vitu vije. Huyu anaambiwa kafanye kazi kwa bidii, kwa umakini, vitu vije. Hiyo ndoa jua mtaparuana.
Kabisa.
Hiyo ndoa jua mtaparuana.
Miezi miwili.
Naweza kuwa na mifano ya ndoa kama za kina Aneti. Tulikuwa tunaruhusu kirahisi hivyo kwa sababu nilikuwa najua Robert roho yake iko huku.
Amen.
Hata kama yuko kule roho yake iko huku. Bwana asifiwe. Lakini wala hata sikatazi kaolewe Roma.
Lutherani.
Patakuwa na muda tu ambao sitakurudisha ama kukuweka kwenye maeneo fulani. Kaolewe kwa Muislamu.
Ndio.
We kaolewe kwa yeyote.
Yeyote.
Vitakuwepo vitu tu ambavyo hatutakuruhusu kirahisi kwa sababu tunajua kuna madhara utakuja kwa umekuja nayo.
Ndio.
Sawa na ulikoolewa ndivyo ambavyo tutakuwekea. Lakini kwanza hivi kanisa pekee duniani ni hili. Hivi tukikuzuia hili lazima uje hapa. Mitandao haipo.
Ipo. Mchungaji anayefunga ni wewe tu.
Makanisa hayapo. Wewe nenda tu.
Mengi.
Sisi mashauri yote tuliyokuwa tunakupa mashauri kwa faida yako. Na tukiona maamuzi utakayoyachukua yatakupa jeuri ya kushawishi wengine wachukue hayo, Na wakati maamuzi husika yana madhara, hapo ndio tutakuweka mbali.
Kabisa.
Hapo ndio tutakuweka mbali ili usiharibu watu wengine.
mbali, Ndio.
Kwa sababu tumepewa kuwalinda wanaotaka tuwalinde.
Amen.
Tumepewa kuwalinda wanaotaka tufanyeje?
Tuwalinde.
Tuwalinde. Kwa wale tutakaotakiwa kuwalinda, tutawalinda hata kwa kuweka mbali. Utakayewadhuru kwa